Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea vigezo. La yashfauna, hakuna atakayeombea, illa liman irtada lahu, isipokuwa kwa yule ambaye Allah yuko radhi, huyu anaweza kumwombea huyu. Na ridhaa ya Allah iko kwenye kufuata utaratibu wake. Kakosea utaratibu, ridhaa haipo. Kwa hiyo kuna makosa ambayo mazingira ya kutendeka kwake Allah mwenyewe anajua huyu anastahiki nimsamehe, atamsamehe. Na kuna makosa mazingira ya kutendeka kwake Allah anasema huyu hastahiki kusamehewa, hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kusema nitamwombea. Wataridhika tu na maamuzi yatakayotoka, kwa sababu Allah hadhulumu wala hampendelei mtu. Vitu vyote atakavyoamua, tumepita aya nyingi, tunasema Allah atatoa ubainifu wake, ufafanuzi wake. Huyu si mnamuona kaenda peponi, mnalaumu kwa nini na alikuwa dhalimu? Huyu alipatana na mimi wakati mwafaka, nimekubali toba yake, kafanya moja mbili tatu, nimemridhia, anaenda peponi. Na mwingine mtu mwema, kaongoza watu wengi, asimamia ibada, anahukumiwa kwenda motoni. Ili watu wasije wakanungunika, Allah atatoa maelezo, uthibitisho, huyu hakufanya hivi kwa ajili yangu. Alikuwa ni imamu msikitini, lakini usiku mbwa ana kiti cha dhahabu giningi anakalia, sikupenda amali zake. Sasa yeye Allah hakupenda amali zake huyo mtu. Wewe ndo baba yako, wewe ndo mwanao, una ujasiri wa kwenda kumkabili ukamwombea? Siku ya gharika ya Nabii Nuhu, ardhi yote inafunikwa na maji, waliosalimika wako kwenye safina. Maji kabla hayajawa mengi, Nabii Nuhu kamwambia mwanawe. Nabii Nuhu kapata misiba sana kwenye dini, kakosa mkewe, kakosa na mwanawe mmoja wa kiume, jembe kabisa. Anamwambia wanada Nuhu rabbahu, Nuhu alisema na Mola wake, Rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu mwanangu yule ni katika watu wangu, na uliniahidi mimi na watu wangu tutasalimika. Kisha mbembeleza aingie kwenye safina, kakataa. Kaambia baba, usimaindi kuhusu mimi, saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda mlimani, kila maji yakizidi nitapanda mlimani kule kule juu hayafiki, we nenda tu baba. Bimaana huyu mtoto hayuko shauri na babake. Baba bado hajaridhika, kamuomba mwenye uwezo, akamwambia inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, Mola wangu mwanangu yule ni katika watu wangu wa familia, na uliniambia mimi na familia yangu au watu wangu tutasalimika, na wewe ndo hakimu bora kuliko mahakimu wote. Naomba unifanyie maarifa kuhusu mwanangu. Qala, Allah akasema kumwambia mtume wake, ya Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik, yule siye katika watu wako. Kweli iko statement ya wazi, open statement, we na watu wako nitakuokoa, yule siye. Sasa mwanao hivyo uloza unaambiwa siye. Innahu amalun ghairu salih, yule ni amali mbaya, afanani na wewe, sio wako yule. Halafu haikutosha tu kuambiwa yule siye, akaambiwa fala tasalni ma laysa laka biha ilmu, Nuhu, usiniulize usiniombe mambo ambayo huna elimu nayo. Inni a'idhuka an takuna minal jahilin, na kuonya usiwe katika watu majahili. Mtume wa Mungu huyu kafanya kazi ngumu, alikuwa na hard time, anaombea mwanawe, akaambiwa ninakuonya, aidhuka, ninakuonya, antakuna minal jahilin, usiwe katika watu majahili wajinga. Wewe una maarifa ya kutosha kufahamu haya masala, si wa kuomba jambo kama hilo wewe. Qala, Nabii Nuhu akasema, duniani bado hajafa, Rabbi, e Mola wangu, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, ninajikinga kwako nisije nikakuomba tena jambo nisilo na elimu nalo. Wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin, kama hutonisamehe na kunirehemu nitakuwa ni katika waliokula hasara.
Anaomba jambo lisilostahiki. Kaambiwa koma, akasema nimekoma, akaomba msamaha. Sasa duniani yamejiri haya, una ujasiri gani wewe, huruma gani utakuwa nayo ukamwombee kesha hukumiwa mtu adhabu, ukamwombee yule usimwadhibu mwanangu? Ninachosema haya ya duniani haya tunayaacha hapa hapa. Mtu atakayefaulu kwenda peponi ni kwa sababu ya mualaka wake mzuri na Mola wake kwa imani na amali njema. Kama duniani ulijibidiisha ufate utaratibu, na huko utaratibu ndo unachukua nafasi yake kwa ukamilifu. Hutokwenda kinyume na matakwa ya Allah mwingi wa rehema. Wallahu a'lam. Nimefahamika vizuri eh? Haya, kwa hiyo hata Mtume alimwambia mwanawe Fatima, Fatima mwanangu, jipinde ufanye amali, usije ukategemea babangu Mtume. Similiki chochote mbele ya Allah kuhusu yoyote. Kila mtu atafanikiwa kwa juhudi yake mwenyewe. Fanya. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anamwambia mwanawe wa kike tena, fanya ya kwako ya kuwezeshe ufanikiwe. Huko hakuna ofa, huingii pahala kwa mgongo wa fulani kwamba mimi nimealikwa harusi, wewe hata kama una kadi kwa jina langu mie tu twende utakula. Hakuna huko. Kila mtu anakwenda katika juhudi yake mwenyewe. Imefahamika vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.